Mwanaume amekuwa akitusiwa the whole day na mdosi, anaambiwa venye ni fala, yeye ni mjinga, hajasoma. Then anarudi kejani pia anapata the same thing. Wife anamwambia hizo story, anamdharau. Of course hiyo stress kuna place itafika, hata kama hata react on maybe on the first day, kuna venye hiyo stress itaanza ku compound tu polepole, ina compound tu polepole, and then kuna mahali inafika saa inakuwa ni mbaya sasa. Hey, what's up? Welcome back to the channel, and if you have not subscribed, please subscribe to the channel. Yeah, so of course one of the trending stories hapa Kenya imekuwa about the Russian guy. Of course the Russian guy amekuwa pia places zingine, but tumecome to the knowledge of this story wakati alikuwa Kenya. Na pia nakushow tu story ya character ya wanawake yenye tuko nao hapa Kenya, juu Andrew Kibe amekuwa akikuwa mocked sana online kwa sababu waga anakaa kama ni kama ana ridicule women ama ana criticize women, na anakuwaga ni msee mwenye ako na toxic masculinity venye anajulikana pale online. But sometimes I think masculinity inakuwaga necessary kwa society. We need masculine men. We don't need weak men in the society. Tunafaa kuwa na masculine men, but ile trajectory Kibe waga amechukua ni the other side of masculinity, inakuwa ni sasa ni toxic masculinity, but waga ana make sense in some way, but kuna vitu zenye waga anasema pia waga zina mcontradict yeye, unajua. But definitely we need masculine men in the society. We don't need weak men. And wanawake wengi of course wenye wali fall into this scene yenye ili happen hapa online, of course hawakuwa wanajua wanarekodiwa, but I am sure walikuwa na ile hope that huyu msee ka ni mzungu akona do na hii ni opportunity poa ya kuomoka, unajua. So wanawake wengi of course wali get into that, walifanya hiyo makosa kwa sababu walikuwa na hope that this guy had money, but the guy hakuwa na plan ya kuomosha one of these ladies. Si alikuwa na plans zake, of which I suppose ali achieve plan yake. But sasa mimi niko hapa kusema tu wenyewe wanawake wana need ku work on their characters, because from my perspective I believe women are contributing, or rather like hao ndio wako na probability ya juu sana ku contribute kwa vitu kama breakups za family, breakups za marriages, na hata basic relationships, because nime experience hii kitu from the other men who are closer to me. Na nataka kushare story tu moja, one of the guys mwenye tulikuwa tunapiga naye wera. So hii job ilikuwa ni job ya mkono, of course haikuwa ni job fancy fancy ama ya ofisi. Yeah, so ilikuwa ni job ingine ngumu sana, and you were supposed to be there by 5 a.m. in the morning. Na hii 5 a.m. si ati unaingia job. Hii 5 a.m. ni ya kuingia tu pale ubook place yako ndio mtu mwingine asikuje abaki ameingia pale. So you had to be there by 5 a.m. Unajua, and actually job sasa inaanza 8 a.m., but uko hapo 5 a.m. manze unangojea, unajua, unaambia mdosi or rather supervisor, unamwambia mimi nimeingia, unapatia na ID yako uko ndani. So after hapo unapatia na ID, and then after hapo mnaingia job. Of course job inaanza 8 na masaa ya kumaliza hiyo job haijulikani msee. So what's my point? My point ni ati wanaume wana work hard sana huko nje, na ile ku work hard yenye wana work hard, at least wanatakaga msee akirudi home anapata kama ni wife amemkaribisha poa, anamtreat poa, anampatia an easy time, hata pia apumzike, unajua. But sasa unapataga wase wana work hard hii design na wanaishi kwa those informal settlement, waga wamemarry mawife wengine wenye ni watoxic kama sijui wakoaje, wanafikiriaje. Kuna tu hao madem, sijui madem, kuna hao madem tu sijui wanakuagaje. Huyu msee akitoka job, ametoka mjengo, ametoka hiyo job ngumu, ametoka hiyo job ya mkono ile ngumu, the guy maybe amekuwa akifanya job from 8 maybe hata up to 10 p.m. Unajua hawa si wanaendaga ma overtimes zingine crazy crazy, amerudi mtaa amechoka ile yake mbaya, na kesho inafaa kuwa ameamka by 5 a.m. Unajua, so this guy yenyewe anataka akifika pale mtaa apate msee at least anamconsole, anamtreat vizuri, anamwekea maji ya kuoga pale.
Anaoga, anapumzika, kesho amke mapema bana, aende aingie job tena. Na hiyo cycle iendelee hivyo akihope that atakuja kupata job ingine poa yenye itabaki imeelevate family from hiyo lifestyle ngumu. But hii waga happen, or rather kama ina waga ina happen, waga ina happen in rare cases. Cause huyu mzae kama ametoka kupiga job from 8 to 10 p.m., then aende kejani waanze kumpigia kelele, of course huu msee anaweza kupiga. Like huu msee, like yes, naelewa it's not a logic thing for men to like kupigana na wanawake ama kupiga wanawake, but kuna place mwanaume waga anafika anabaki ame slap tu wife ama amempiga, cause anapataga, cause inakuwaga ni ngumu kwake kufikiria hii story, like nimetoka hapa 8 a.m. kuwatafutia, then narudi hapa mnanitreat kama trash. Unajua ile stress yenye msee waga anapitia the whole day pale mjengo, anabeba simiti, anabeba mawe. Wengine wanafanyaga job zingine za ku even load hizi matrucks. Mtu anasimama the whole day from 8 a.m. to hata huko ma 10 p.m. Anarudi mtaani, anafikiria atatreatiwa vizuri like kama mzee wa nyumba, then wife anabakia anamtreat kama trash. Ikifika hiyo place, I think men kuna venye wanakosaga kujicontrol, cause anaonaga ni kama umemdharau, like unamuona kama trash. Like hiyo kuamka asubuhi kuenda kustruggle the whole day, it's like nothing. Yeah, hivyo sasa ndio waga wana interpret hiyo kitu ni kama like unaona hiyo kitu yote waga anafanya it's nothing, unajua. And then at the end of the day ndio mama anaitisha do za salon, anaitisha school fees ya watoi, anaitisha food, ana expect kuwa unalipia hizi bills zote, but anakutreat kama trash. Unaingia hivi kejani, wewe ni mzae wa nyumba, unaitisha maji ya kuoga upatiwi, unaongeleshwa vibaya. So I think mwanaume akifika hiyo place na ile ego yenye wanaume wanakuwaga nao by default, anaanza kuinterpret hiyo kama kudharauliwa, na anaonaga like hawa watu wenyewe they don't honor the head of the house. Of course mwanaume is the head of the house. Na sasa ikifika hiyo place anaonaga ni kama awezi aka administer leadership pale kejani. So what ends up happening pale ni ati huyu mwanaume atakuwa na options, atabaki amepiga huyu wife ama atabaki amejitoa tu. Kuna wanaume uoga wana walk out of the trouble, wanasema, "Hapa place tumefikishana, acha mimi nijitoe. Huyu msee kama anaona kama anaweza handle hii family, acha nijitoe." So kuna wanaume kama hao. Yeah, na so kuna wanaume pia wenye watabaki tu wameargue pale kejani, wameargue, wanatupa maneno, wanatupa maneno, and they won't fight, like maybe they won't engage in physical fight, but atabaki tu wameargue na wife, and maybe at the end of the day watabaki wame resolve your issue through to maybe kuongea, unajua. So kuna those three kinds of men, na wakifanya hizo vitu tatu nimesema, wako na, it is in their own right to do that, because hii stress wenye unapitia iko sasa to the extreme. A woman anaanza kumdharau sasa to the extreme, na yenyewe ameiona, si ati imefichwa, ameiona. So tunaambia wanawake manze, try and honor, unajua, your husbands. Unajua umse akitoka mapema pale kejani anaenda job, ujui umse ameenda wapi. Na hapa hii Kenya yetu venye tunajua hakuna place yenye ni rahisi. People are working hard kabisa, like watu wana work hard. Hii ndio kitu wanawake wanafaa wa understand. Mwanaume akitoka kwa nyumba akienda kutafutia watoto, si ati ameenda tu kuokota do huko nje. You have to understand this guy ana work hard, na vitu zenye waga anapitia huko nje hatawezi tamani watu wake wajue waga anapitia hizo vitu, because kuna mabosi wengine wanakuwaga very brutal to like their employers. Unapata tu maybe mzae ametoka kejani ameenda job, anapatana mdosi huko anamtusi kama mtoto, but huyo mwanaume anafaa avumilie matusi because anatafutia watoi. So you can imagine Mwanaume amekuwa akitusiwa the whole day na mdosi, anaambiwa venye ni fala, yeye ni mjinga, hajasoma. Then anarudi kejani pia anapata the same thing. Wife anamwambia hizo story, anamdharau. Of course hiyo stress kuna place itafika, hata kama hata react on maybe on the first day, kuna venye hiyo stress itaanza ku compound tu polepole, ina compound tu polepole, and then kuna mahali inafika saa inakuwa ni mbaya sasa. Maybe unapata vitu zimeharibika, mtu alipigwa pale, na mambo ikakuwa mbaya. So we are telling our women, please honor your husbands, please honor them, please honor them.